Naenda kusoma katika Wagalatia 5 mstari wa 22. Wagalatia 5 mstari wa 22. Asante. Karibuni sana tunapolisoma neno la Mungu. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana alibariki neno lake. Kuna majuma yaliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusu tunda la Roho Mtakatifu, na hatukumalizia, tukabakisha moja ya mwisho, ile ya kiasi, kiasi, self control. Na sasa leo ninataka tuzungumze kuhusu kiasi ama self control. Tunda la Roho, nasema kuna mambo 9 ndio hili tunda liweze kukamilika. Na jambo la 9 ili tunda hili liwe limekamilika ni self control, ni kiasi. Tujikumbushe mambo machache tuliyoyazungumza siku zile tukiweka msingi katika mafundisho haya, kwamba tunda la Roho ni kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Wakati mwamini ama Mkristo amempatia Yesu maisha yake, ameokoka, amezaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anakuja, anaingia ndani ya moyo wake, na pale pale anaanza kazi, anaanza shughuli. Tunasema huyu muumini amezaliwa, kwa hivyo ni mtoto wa kiroho, na Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi ndani yake na maishani mwake ili aweze kumkamilisha, na anaanza kuyakuza mambo haya ambayo tumeyasoma, mambo 9, ili akamilike, awe mtu wa rohoni, ndani yake kusionekane kwamba kuna mwili. Na tukasema kwamba the growth, kule kukua kwa tunda, mti unapopandwa mpaka ukue utoe maua na matunda, tulisema kwamba ni process. Tulisema kwamba ni hatua kwa hatua. Haiwezi kukua kwamba ni mara moja huyu mtu amekuwa na amekamilika. Inachukua muda, hatua kwa hatua. Lakini kazi ya Roho Mtakatifu inaendelea. Na tukasema kwamba na kazi hii imekuwa ikiendelea tangu ulipookoka, tangu nilipookoka, kazi hiyo inaendelea. Na tunda la Roho ni tofauti na vipawa vya Roho Mtakatifu. Huyu Mkristo anapozidi kukuzwa na kuimarika, anapewa huduma, anapewa kazi ya kufanya kanisani, ili aweze kufaulu katika kazi hizi ambazo anafanya za huduma. Atahitaji uwezo wa kiroho, atahitaji vifaa vya kufanya kazi, na hapo ndipo anapewa vitu ambavyo tunaviita vipawa vya Roho Mtakatifu. Tunda ni la kumuimarisha na kumpa uwezo na capacity ya kufanya huduma. Vipawa vya Roho Mtakatifu ni vyombo vya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile ukituma mtu shambani alime ili afanye kazi vizuri, utampatia vifaa kama jembe, kama panga na vifaa vingine. Akiwa na vifaa atafanya kazi vizuri. Lakini pia lazima awe na nguvu, kama ni nguvu za mwili, kama ni uwezo wa kiakili. Na hapa ndipo tunda la Roho linakujia. Na tukasema kwamba Mkristo Ana nafasi, ana sehemu yake ya kufanya ili aweze kuimarika na kukua. Mambo matatu hivi yale tuliyaona tunaweza kujikumbusha. Jambo la kwanza ni maombi. Mkristo anayeomba yeye hukomaa haraka, huweza kufaulu katika mambo ya rohoni. Roho Mtakatifu anafanya kazi zaidi kwa yule Mkristo ambaye ni Mkristo muombaji, ni Mkristo anayewasiliana na Kristo, anayepeana Roho na Roho Mtakatifu anayepeana vipawa na anayekuza tunda la Roho. Kwa hivyo Mkristo ambaye ni muombaji anayeomba anajitoa, ana yield kwa haraka kwa Roho Mtakatifu. Na pia Mkristo wa neno, Mkristo anayelifuata neno, huyo Mkristo anakuwa haraka, tunda lina develop haraka, tunda linakuwa haraka, na pia anaanza huduma haraka. Anayelisikia neno la Mungu analitia katika matendo. Mkristo mvivu anaweza kuchukua muda zaidi. Na pia tukasema ili kukua katika mambo ya rohoni tunahitajika kuwaiga wale wa rohoni, Wakristo wa kiroho. Paulo anasema unifuate, maana mimi nimemfuata Kristo. Wapendwa, mto ambao uko hapa River Nzoia ni mto wa muhimu sana. Una samaki, tunatumia maji yake. Wengine wanachukua mchanga wa kujenga huko, wanafanyia biashara, wanajengea. Lakini huo mto wakati umejaa, umefurika, umefunja kingo zake, ni hatari. Ni watu wangapi wamekufia kwa huo mto? Si mtu mmoja. Lakini pia kuna watu wengi wamefaidika kwa huo mto. Magari yale tunaendesha ni mazuri. Gari ikiendeshwa kwa speed ambayo inahitajika itasafirisha mtu vizuri, lakini ikiwa excess, speed ikiwa zaidi, ni kusema kwamba hiyo gari italeta madhara. Ina speed yake ambayo imewekwa, lakini chochote kingi ni sumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata tumezungumza juu ya tunda la Roho, tumezungumza kuhusu upendo, na upendo ni mzuri, lakini una mipaka yake, una kiasi chake. There are limitations. Upendo na ni Biblia na kupendana, lakini una mipaka yake, una kiasi kulingana ni nani unapenda kwa wakati gani na unafanya nini. Kuna mipaka yake. Upole ni mzuri, lakini pia una kiasi chake. Upole ambao umepita kiasi tena si mzuri, na upole ni mzuri. Even patience, mambo haya yote, hata furaha, mambo yote ambayo tunayafanya yakikosa kiasi yanakuwa mabaya. Hata Suleimani anauliza, kwa nini unataka kutafuta elimu sana, usome sana, au uwe mwenye haki sana, utakufa kabla ya miaka yako? Elimu ni nzuri, lakini ukiipata sana mingi inakuharibu. Sijui kama mmeona watu wameharibika na masomo. Okay, that's a story for another day. Lakini chochote, anything imepita kiasi, it becomes poison. Hata uokovu, kuna watu wengi mimi nimeona wameokoka na wakaharibika, wakawa kama wenda wazimu. Kuna watu mimi nimeona aliokoka akawa haongei na wengine, ameokoka sana, akawa sijui nini, akawa nini. Too much of anything is poisonous. Na Bwana atusaidie sana. Na ndio sababu sasa Roho Mtakatifu anakuja Ili atie nguvu kile ambacho Mungu aliweka ndani yetu, kwa sababu hata kabla ya Roho Mtakatifu kuja aliweka kidhibiti mwendo ndani ya kila mtu. Kwa maumbile Mungu aliweka hiyo kiasi kwamba mtu asiingie kwa mambo yote. There is that in each and every one of us. Lakini sasa kwa sababu ya dhambi, ya mwanguko dhambini, sasa haifanyi kazi vizuri. Ndio unakuta kwamba mtu wa kawaida, mtu wa mwilini, mtu ambaye hajaokoka anaweza ingia rahisi sana kwa dhambi, rahisi sana. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja anatusaidia kuongezea nguvu yale ambayo dhambi imefanya yapunguke katika maisha yetu. Sasa tunapojazwa Roho Mtakatifu, sasa vidhibiti mwendo ndani yetu vinatusaidia. Chochote kingi kinaleta shinda. Ukikula sana utakuwa mgonjwa. Ukikula sana sukari utakuwa mgonjwa. Ukikula sana chakula ambao si nzuri, kila kitu, everything has to be regulated. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kufaulu lazima tuwe na kiasi. Kufaulu katika maisha ya kiroho na ya kawaida. Hauwezi kuishi maisha ufaulu na hauna mipaka, haujizuii mambo mengine. Unaweza ingia kwa mambo yote na pasipo kujizuia na kujitawala. Watu wanatawaliwa na watu wengine ama mazingara yanakuongoza. Kwa sababu sasa hujiongozi, sasa watu wengine wanachukua maisha yako na sasa wanakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kujizuia na mipaka. Hata kuna urafiki mwingine unapitaga mipaka kwamba sasa ni rafiki. Mpaka sasa tumejua sasa ukiona Kamodi amepita hivi, utaona Mama Polo amefuata hapo nyuma. Hata unaweza sema Kamodi amepita hivi, sasa wacha tugoje Mama Polo, utamuona wapi? Hapo nyuma. You know, hawa mmoja wao kuna mtu hana kiasi. Maana Kamodi unaenda wapi? Ataenda Kitale. Oh, wacha nikupeleke. Sikuwa na mahali mnaenda. So inakuwa namna gani? Inakuwa anatawaliwa na mwingine. Mipaka lazima ikue hata katika urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi nyingi zimefanyika, zinafanyikaga kwa sababu watu wana urafiki. Hata dhambi za uzinzi na usherati zinaanzaga wapi? Hata kwa urafiki, urafiki wa ndani. Maana sasa ile hali ya kujizuia. Problems of uncontrolled life, yani shida za maisha ambayo hayajatawaliwa. Biblia inatuambia katika Mithali 25 mstari wa 28. Proverbs 25 verse 28. Unaweza kutuwekea Proverbs, Mithali. Biblia inasema kama mji ambao hauna ua, hauna ukuta, ama ule ukuta umefunjwa, ndio vile mtu alivyo ambaye hawezi kujitawala roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo mtu alivyo, yule hawezi kutawala roho yake. Ni kama mji ambao hauna nini na hauna ulinzi. Mtu asipojitawala ataingia kwa changamoto hizi, ni kadhaa na zingine nyingi. Ataingia kwa shida za madeni. Madeni. Anafutwa na chochote kile.
Anafutiwa. Akienda kununua vitu, akienda dukani, atatunua vitu ambavyo hakuwa amepanga kuvinunua. Atakopa vitu ambavyo akitoka nyumbani hakuwa na mpango wa kukopa, lakini akifika kwa maduka huko atakopa, kwa sababu hawezi kujizuia. Tembea kwa supermarket. Unajua siku hizi walileta majaribu mingi sana. Wamepanga panga, zimewekwa kwa vioo kwa nini? Sasa unapita unasema haiwa wa. Hey, na hii ni nini wameleta? Yaani wameleta juisi mpya. Wacha niende nione ni haya wa. Hii ni mkate ya aina gani leo? Sasa ati haya, hii ni nguo mpya imekuja. Wacha ni. Hii ni mpya. Chukua wewe uta. So nini huyu mtu at the end of the day akiwa nyumbani jioni hajizuii, ataingia kwa madeni. Hajizuii. Kasimu hakana data. Na leo sijaingia Facebook na sijaingia Viusasa. Na sina pesa ya kununua credit. Wacha niende kwa nini? Kwa Okoa Jahazi. Sasa unaokoa jahazi shilingi 100. Jioni hiyo 100 hakuna. Maana umeenda Viusasa, imeenda Facebook. So every day huyu mtu ako na ndeni, lakini angejizuia aseme I will not, kwa sababu nina mambo mengi, sasa sitaingia Viusasa ama Facebook, na sitakopa ati niingie, na leo sitakula hii ati kwa sababu nifanye nini. Sasa shida moja, changamoto ya mtu ambaye hajizuii, hajitawali, shida moja ni madeni. Shida ingine ni magonjwa yanayotokana na kukula. Magonjwa yanayotokana na kukula. Sasa anayo hayo nayo ni mengi. Kasukari kingi, chipo nyingi, mafuta mingi, nini ingine mingi. Mambo kama haya, overeating na chakula. Na Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula ni kitu kingine. Sijui kama unaweza kuambiwa upike nyama na si yako na usikule. Ni wachache sana ni wachache sana tunaweza. Uitengeneze, uitengeneze, uitengeneze. Wenye kukuja kukula wafanye nini? Siku nyingine tulienda, sitawaisahau, tuliweza kutembea Eldoret, kulikuwa na mkutano pale Sirikwa. Na sijawahi ingia siku nyingine huko. Ilikuwa mara ya kwanza na tukalala na ilikuwa imelipwa. Sasa asubuhi ni kwa hoteli kama hiyo, ukilipa unalipa bed na breakfast. Na asubuhi ni ile inaitwa, wanaita buffet, ama buffet something of the sort. Sasa chakula kimewekwa pale. Sasa ni wewe ukule. Maana ushalipa. Kuna uji, kuna paipai, kuna matunda, kuna ugali, kuna ngwasi, kuna nini. And we were so many pastors. Sasa mimi nikawakula. Nakwambia ilikuliwa mpaka watu wa hoteli wanauliza. Na unajua ni wahubiri. Kula. Unasemanga wacha isiye kuona nende hite waliko maana nimelipa. Anaweka sahani anarudi. Anaweka ingine na anarudi, anaweka ingine na anarudi, anaweka ingine. Sasa na mtu akienda kwa sherehe akule kwa sababu ilikuwa na jioni tumbo yake iharibike, ana shida ya kiasi. Huyu si mtu wa kiroho. Unajua anahitaji maombi ya kuwa mtu wa rohoni. Maana akiwa mtu wa rohoni iko anakula ya kumtosha na anajiendea. Na je, mtu hana kiasi? Ikeleho. Isiko.
Family breakups, kukosa kiasi. Jamii nyingi zimeharibika kwa sababu ya kukosa nini? Kiasi. Wanaume na wanawake wengi wameanguka dhambini kwa sababu walikosa kudhibiti hisia zao na shauku zao za mwili. Walipoona wenzao the opposite sex, wakawatamani na wakashindwa kudhibiti na wakaingia kwa dhambi ya uzinzi. Mtu ambaye hawezi kujitawala ni rahisi sana ataingia kwa dhambi ya kuiba, kwa sababu anatamani vitu fulani na mambo fulani na hawezi kujizuia, na kwa sababu labda hana uwezo ule, anajikuta kwamba amechukua vitu ambavyo havikuwa vyake. Na pia kukosa kujizuia kunafanya mtu apate tabia zingine ambazo si za kiungu, bad habits. Hawezi kujizuia, kwa hivyo anaanza katabia fulani, hata labda ingine hata ni ya kuongea kama mtu fulani, ingine ni kutumia vitu fulani. Sasa kwa vile hawezi kujizuia, sema si ujaribu hii, sema wacha nijaribu tu mara moja. Ameshindwa kufanya nini? Kujizuia. Nina hadithi ya Daudi na saa zangu zinaisha. Hadithi ya Daudi na ni kitabu cha Samueli, siku nukuu ni gani, nasikitika, lakini ni Samueli wa kwanza. Kuna hii hadithi ya Daudi. Biblia inasema, nafikiri ni Samueli wa kwanza 11, nafikiri utaconfirm ama utajisomea. Daudi alikuwa nyumbani, hakuenda vitani, na akiwa nyumba juu akamwona mwanamke akiwa uchi, na mwanamke alikuwa akioga, na akaulizia mwanamke huyu ni wa nani? Na Bathsheba alikuwa mrembo, akaambiwa ni mkewe Uria, mmoja wa askari wake. Na Daudi akamuita, akamchukua, akalala na yeye. Daudi alishindwa kushughulikia tamaa yake ya mwili, alishindwa kujitawala, na hiyo ikaletea familia yake mambo mengi, vita nyingi, mauaji. Hata wake zake wakachukuliwa baadaye na kijana wake Absalom. Hiyo dhambi ya tamaa ya kushindwa kujidhibiti ikafanya auwe Uria, kwa sababu Uria naye alikuwa mwingine. Uria anaitwa na yeye kutoka vitani, anaambiwa ninakupatia ka off, na hii ni ujanja. Daudi anampatia off ndio aende nyumbani alale na mke wake, ili mke wake akizaa itasemekana ni nani? Ni Uria. Sasa naye Uria, he was very strong in self control. Sema hata kama nimekaa muda fulani sijaenda kwangu, sijaingia kwa mke wangu, sasa siwezi ingia wengine wakiwa vitani. Daudi akajaribu kumpatia vileo ili aweze kupoteza network kidogo aende kwake, lakini Uria alikuwa amejidhibiti sana, kwa hivyo hakuenda. Daudi hapo ndipo aliamua, akaona watu kama hawa hawastahili kuishi kwa sababu hawanisaidii kufunika mambo yangu. Sasa na hivi ndivyo watu wengi wanafanya, wanakosa kujidhibiti. David is a king. Daudi ako na wake wengine wengi, si ati kwamba hakuwa na mke, alikuwa na wengi, lakini sasa kwa sababu ameshindwa kujidhibiti, kujitawala, sasa anaitisha mwingine. Na Bwana atusaidie sana. Na hivyo tunaona kwamba self control, kiasi ni ya muhimu sana katika maisha, ni ya muhimu sana, na ndio sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi na tumpatie nafasi, kwa sababu sisi hatuwezi kudhibiti maisha yetu. Mara nyingi tunajikuta kwamba hatuwezi. Kuna mambo kadhaa nataka tuelewe ili tuweze kukuza kujitawala. Jambo la kwanza, ukienda nyumbani usome Yakobo 1 mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema kwamba Mungu hajaribu mtu, lakini mtu anajaribiwa na mawazo yake mwenyewe. Mtu anapojaribiwa aseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Aha. Enda huyo mwingine, nafasi nyingine. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akifutwa na kudanganywa. Mtu anajaribiwa na nani? Na tamaa yake mwenyewe. So problem, shida ya yale mambo ambayo yanatukuta na tunajikuta ndani yake yanatokana na sisi. Ile tamaa labda ya kufanya dhambi, ya usherati, tamaa ya chakula, tamaa ya mambo mengine, tamaa ya pesa, inatokana na ndani yetu, iko ndani yetu. And that's why tunahitajika tujitawale. Roho Mtakatifu akuze tunda la Roho kiasi cha kwamba tunajitawala. Sheria haiwezi kumtawala mwanadamu. Wanadamu waliwekewa sheria na Mungu. Wana wa Israeli wakaambiwa muandike zile sheria 10, muandike kwa ukuta, muandike kwa mlango, muandike kwa nguo, muandike kila mahali, ili ukiangalia hivi inasema usiibe. Na labda kulikuwa na kitu ya kuiba hapa, sasa unaacha kuiba. Sasa ukiangalia pande nyingine uibe, kingine inasema usiibe, usizini, usitamani kitu ya mwenyewe. Lakini hiyo haikuwasaidia. Sasa ndio sababu Mungu aliangalia akasema, sasa nitaweka sheria yangu ndani ya. Bwana asifiwe. Nifungie mkono, haleluya. Sasa nitaweka Roho Mtakatifu ndani. Sasa Roho Mtakatifu atafanya kazi kutoka ndani mwetu. So tunatawaliwa kutoka ndani. Na tamaa hizo zote na mambo haya yote yako, Mungu aliyaweka pale alipotuumba ili yatusaidie kuendelea na maisha. The desires that we have ndio zinafanya tuendelee. Usipokuwa na shauku ya kukaa vizuri, hautakuwa na bidii, hautakuwa na mipango. Lakini lazima ikuwe controlled, iwe na kiasi, isikupeleke kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yake iliwezekana wanaume na wanawake kukaa pamoja kama hakuna ile hali ya kutaka mwingine, lakini lazima iwe in control. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka zamani tukiwa Nandi Hills, ndugu mmoja tulishiriki na yeye, alifanya kazi kwa majani chai. Sasa tukaambiwa yeye ako na mke kwa nyumba, na akaja kanisani akashuhudia Mungu amemletea mwanamke, kona mke. Sasa tukajiuliza nako na mwingine nyumbani, hii maneno namna gani? So mchungaji Moses tukaenda na yeye. Hakukuwa na wazee wengi, kwa hivyo tulienda na mchungaji na kijana anaitwa Wandela na mimi. Sasa akaulizwa maswali, ndugu, acha alete shida. Wewe unaniambia namna gani? Mwanamume gani hana tamaa? Nani hana tamaa? Nani hana? Wewe na mwanamume gani hana tamaa? Msiniletee. Hey. Sasa hiyo kesi ilimalizika hivyo. Pastor akamwambia, kuanzia leo wewe si mshirika wa kanisa, maana kanisa haiwezi kuwa na watu washerati kiasi hii na tena hawasikii hata mashauri. Tulitoka kwa hiyo nyumba ni kama tulifurushwa. You see, control, self control. Self control kiasi inasaidia mtu. Tamaa zilizo ndani yetu, maana hizo ndizo zinazotujaribu, tunazidhibiti. Roho Mtakatifu anakuza huo uwezo wa kujitawala, wa kujimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hata kama kuna opportunity ya kufanya dhambi, kuna majaribu yamefika, lakini mtu anajidhibiti, anakanyaga brake. Roho Mtakatifu ako pale, anatukumbusha, anatuambia hiyo ni dhambi, usipite hapo, usiongee neno ingine. Usiongee neno ingine ya msaha. Najua kuna watu wana msaha, eh? Sasa akiongea Roho Mtakatifu usiongee ingi, usiongee ingine. Anakukanyaga brake.
Ushai kwenda, sijui mimi nishawahi kuwa na marafiki wengi. Nishawahi kuwa na marafiki wengi. Kifale kuja hapa na viketi. Ushawahi kuwa na marafiki, leta hiyo viketi. Ushawahi kuwa na marafiki na mkatembea mahali, anaongea ama mnakula, anakula zaidi. Mmoja weka hapa juu. Mmoja tulitembea kwa wenyewe akakula nyama yote. Tulikasirika sana. Sasa unahakikisha mpaka mnakaa na yeye. Anaongea ama anakula mpaka una self control. Yeye hana hiyo break, hana kidhibiti mwendo sasa, na unaona mtaaibika sasa. Na wengine hata ukimkanyaga unaona bado ana nilikuwa nasema huyo ushawahi kuwa na rafiki wa aina hiyo? Ushawahi kuona watu kama hiyo? Yaani unajaribu kumdhibiti lakini yeye anapita mpaka. Ukiwa na watu kama hiyo una shida. Mara nyingi utajikuta kwa hatari na mara nyingi unaweza aibika. Unaweza aibika, mara nyingi utaweza aibika. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja, tamaa zilizoko ndani yetu, kwa sababu ni nzuri, zinatusaidia. Ukikosa hamu ya chakula utafanya namna gani? Hamu ya chakula ni mbaya? Si mbaya. Hamu ya chakula ni nzuri. Usipokuwa nayo wewe ni mgonjwa na hutakula. Kwa hivyo lazima ukuwe na hamu, lakini lazima ikuwe nini? Lazima ikuwe controlled. Ukikula nyama imefika mwisho na bado iko nyingi, wacha. Ukiona mume mwingine na si mume wako na ni mzuri na ni jamaa anatamanika, ameunga. Mwanaume ukiona mke wa mwingine amevalia akavaa na kanyanga yenyewe si kama yako, ni mzuri ndio na si mbaya, hata kumappreciate, hey, haya si mbaya, hai wekuo, lakini kanyaga wamwele kuole, mkimwambia hako si wachie hapo, kanyanga usipite hapo. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja anatupatia uwezo wa kujitawala kutoka ndani, toka ndani. Sema asante Roho Mtakatifu. Kama si Roho Mtakatifu tungepotea kitambo sana. Tamaa ni nyingi, mambo ni mengi yametufuta na yako ndani yetu, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia. Jambo lingine, sahau yaliyopita. Paulo anasema katika Wafilipi 3 mstari wa 13 na 14, jambo moja nalifanya, na sahau yaliyo nyuma na focus na yale yaliyo mbele. Ukitaka kukuza kujidhibiti, sasa uangalie mbele. Hapana angalia yale mambo ambayo yako kando. Hapana angalia kushindwa, jinsi ambavyo uliishi. Angalia mbele. Na master your emotions, tawala hisia zako. Tawala hisia zako. Unazitawala namna gani? Wakati tamaa, hisia zinakuambia enda njia hii, usifanye. I feel like sleeping, na najisikia kulala. Si lazima ulale, tawala. Je, ni wakati wa kulala? Najisikia kukula, na saa ya kukula haijafika, si lazima ukule. Na najisikia kufanya hivi ama kutofanya hivi. Tawala your emotions. Learn to say no. Sema la. Jifunze kusema la. Na ikiwezekana, maana tamaa ya chakula na tamaa ya gono, hiyo ndio tamaa kubwa sana. Na mtu akidhibiti mambo haya mawili, yale mengine atayadhibiti. Tamaa ya chakula na tamaa ya ngono. Sasa lazima tujifunze kusema la. And that's why wakati mwingine tunasema tufunge. Kufunga hakutusaidii tu kuomba, lakini kunatusaidia kuelewa, kujua kusema la. Nimefunga. Na saa hiyo unahitajika upikie watu nini? Kuku.
Sasa ni kufungua, utafungua ama utaendelea? Zamani kabla hatujaendelea sana, matukio kama haya ikikuwa, sema Mungu nisaidie, nitaanza kufunga kesho. Hakuna haja ya kujaribiwa, nijifanye kana kwamba ninaomba na siombi. Lakini chenyewe si hivyo. Kile mtu hana ni self control, kwa sababu inahitajika. Kwani ukifunga ni chakula umekosa? Hapana, unafunga na unatawala the emotions. Emotions, hisia ya chakula, tamaa ya chakula, it is very strong, ina nguvu sana ndani ya kila mmoja wetu. So tunapoitawala natusaidia. Na hata Paulo anasema na waume na wanawake wale ambao wako katika ndoa sasa wasikose kulala pamoja, isipokuwa kwa ule wakati wamekubaliana. Mesema sasa ni wakati wa maombi. Wewe mwenyewe umejinyima na unakaa na unaomba, unatawala hisia. Sasa kama ulijinyima na mke wako ako hapa, bwana yako ako hapa, sasa hata ukiona ya wengine utajinyima. Self control. Uliza huyo mwingine, umesikia? Muulize ulifunga lini? Kufunga si chakula peke yake. Unafunga kufanya kazi, unafunga ngono, unafunga chakula, unafunga mambo fulani, unafunga shughuli, unafunga sherehe, unaweza funga mambo mengi. And by that doing you master your emotions. Unatawala hisia zako, haziwezi kukusumbua kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kufuata programs, kufuata ratiba na mipango. Akakaa nyumbani ya starehe. Sasa hiyo ndio hatari ya kutofuata program. Lakini tunapofuata ratiba ambazo zimewekwa maishani, inatusaidia kutawala hisia zetu. Kama mtu hajahitajika kuwa mahali fulani, asikue. Kaa mahali unahitajika. Usiende mahali ambapo watakuletea shida. Kuwa in the right place. Usipokuja kwa ibada Jumapili na ulegalege hivi ukaekae tu and you are idle, because Jumapili hakuna mambo mengi ya kufanya. At the end of the day umewaza mambo mengi, umeongea mambo mengi, umetembea mahali ambapo hakukuhitajika. You follow the program. Ni wakati wa kazi, enda kazi. Hey, mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Na tena tubadilishwe mawazo yetu. Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wa 2, na tufanywe upya katika mawazo yetu na nia zetu. Itatusaidia kudhibiti tahisia zetu, na tufikirie vizuri ili tusije tukaenda kwa njia mbaya. Na jambo lingine, nikimbie ndio nitoke kwa jukwaa. Jambo lingine, avoid temptations, temptation zones. Wewe ondokea mahali ambapo unaweza kujaribiwa. Waefeso 4 mstari wa 21, usimpatie shetani nafasi. Shetani ni mbaya, si wa kupewa nafasi. So ukimpatia nafasi ataharibu. So ni kuenda mahali ama kukaa na mahali ambapo hakuna hatari ya majaribu. Mtu aseme amen. Unajua mwanadamu ni mwanadamu. Ukikaa mahali ambapo kuna majaribu utafanywa nini? Utajaribiwa. Kwa hivyo kama ni danger zone, wewe ondokea. Ukikaa na mahali ambapo mnajaribiwa, utaanguka tu. Ukikaa kwa simu, uende site ambao ni mbaya, pornography, uone hiyo, uone hawa, uone hiyo michezo, uone watu wakiwa uchi, uone nyimbo za aina fulani, na uone kesho, na kuambia within no time, na wewe utakuwa mwasherati. Ondokea hizo sites, wachana nazo. Na kama mtu anakutumianga akiona ile kapicha ambacho anakutumia, mblock, ondokea. Usikae mahali ambapo unajiweka kwa hatari. Usimpatie shetani nini? Nafasi.
Usikubali mtu ambaye hana control, hajalinda mipaka yake mpaka aingie your territory. Yaani wewe mpaka wako sasa mtu anataka kuingilia. Hapana, usimpe shetani nini? Nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu amekuja na maneno ya mzaha, amekuchezea, aidha ni mwanaume ama mwanamke, na wewe sasa unafanya nini? Hujui tumeokoka. Hapana, just be serious. What are you doing? Usifanye hivyo tena, huo mpaka usipite tena. Hiyo maneno usiniambie. Hiyo simu unapigia usiku. Ha? Unajua kuna mwanaume ama mwanamke unapiga simu ya mke wa wenyewe ama mume wa wenyewe saa 5 saa 6. Tikwendaga kugeithia halo mwathani agocwo, mwathani agocwo thaa cigana? Bwana asifiwe saa ngapi? It is not an emergency. Ambia huyu mtu ukiendelea hivyo I'll block you. Kwa sababu anakuletea shida kwa nyumba yako. You know, we mahali ambapo usimpatie shetani nini? Nafasi. Mimi nawaambia ni mambo ambayo ni fanya niliongea nikaambiwa sasa mke wangu tumekosana kwa sababu anapiga simu na mtu fulani na ni usiku, anaandikiwa message na anaamka kujibu. Na ni saa ngapi bwana yake amelala hapa? Nani ameandika simu? Ati ni Njoroge. Bwana halali tu. Hebu niwaambie, uhuru umepita kiasi si uhuru na ni poison. Too much of anything is poisonous. Hata uhuru ukipeanwa hapa kanisani, kila mtu afanye kile atataka, mambo yataharibika. Hata kama una pesa zote na una uwezo wote, ukiwa na uhuru ufanye kila kitu chochote, mambo yataharibika. Na Mungu atusaidie ili tuweze kuishi maisha ya haki. Lazima neno la Mungu tulikubali liwe na mamlaka katika maisha yetu, litatudhibiti. Tukubali mamlaka ya neno. Mamlaka ya neno ni kwamba neno likikwambia usifanye hivyo, kubali mamlaka ya neno. Yatakusaidia kujizuia na kukuza ile hali ya kujimiliki. Jiweke chini ya mamlaka ambayo yamewekwa. Jiweke chini ya mamlaka ya kiroho ya kanisa ambayo yamewekwa. Jiweke chini ya mamlaka ya wazazi. Jiweke chini ya mamlaka ya serikali. Fuata hizo sheria, zinakusaidia hali yako ya kujitawala, kwa sababu tunachukua muda mwingi wakati mwingine kabla Roho Mtakatifu kutumiliki na kutusaidia kujitawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho, ushauri kwa wazazi, tufundishe watoto wetu kuishi maisha wanayojitawala. Tuwafundishe kwamba si lazima wawe na kila kitu kwa wakati wowote ule. Unajua, unakuza maisha yao. Na njia moja ya kuwasaidia watoto wetu wanapokuwa ni kuwaonyesha kwamba kuna mpaka, kuna mahali hauwezi enda, kuna maneno hauwezi zungumza, kuna kitu hauwezi kipata kwa wakati huu, ndio hauwezi kupata kile ambacho unasema unakitaka kwa wakati huo. Ajifunze. Si lazima akuwe na simu. Kama wakati wa kutokuwa na simu, mwambie you cannot access a phone, hauwezi kuwa na pesa hizi, hauwezi kuenda mahali hapa, bado wewe ujizuie. Ile hali kuwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si sheria kumuonyesha na kumweka. Lakini mtoto akianza, ngwenda mkate, nataka mkate. Akiletewa mkate, nataka madashi. Akiletewa madashi, nataka nini ingine wanataka? Nataka keki. Huyo mtoto mara moja unachukua kiboko, pa, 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 pa. Mpaka keki na kiboko na mkate na nini hakuna. Self control.
Unajua kuna watu wakubwa mpaka sasa hapa, sijui kama kuna mtu ako na shida hiyo ya kukula sukari. Angalia huyo mwingine umwambie una shida ya kukula sukari. Unajua kuna watu walilelewa sukari inafichwa na inafanywa nini na kuambiwa, lakini sasa sukari inahitajika ikue pale na mtu aione ni sukari na asikule. Lakini kuna watu wakipika chai oheto, hadi chai anapika. Watoto wetu tuwafundishe self control. Usipomfundisha mtoto wako mapema ajue hawezi kukanyaga juu ya meza, hawezi kuingia hapa, hawezi kufanya hivi, kuna madhara ya kuenda hapa na kuhii. Ehe, huyo mtoto umemharibu. Mkienda naye kwa duka anasema nataka itoe, unamnunulia ya kagari, mnaenda mnaona ya bastola, nataka bastola, nanunua bastola, nataka baiskeli, nanunua baiskeli. You have destroyed your child. Umempoteza. Maana hatakuwa na hiyo self control, hatajua kwamba si lazima akuwe na vitu vyote, na si vyote ambavyo anazihitaji atakuwa nazo. Si Bwana awabariki sana. Si Mungu awabariki. Ambia wewe mwingine kuza kidhibiti mwendo. Mwambie kuza kidhibiti mwendo.